Mhashamu Baba Askofu Joseph R. MLOLA wa Jimbo Katoliki la Kigoma aliwakumbusha wazazi wajibu wao kwa watoto. Pia aliwakumbusha mapadri wa Jimbo Katoliki la Kigoma wajibu wao kwa kanisa na kwa taifa. Tafadhali karibu umsikilize.
Mwito wenu wa kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya Mungu na jirani, kama Kristo mwenyewe alivyofanya kwetu. Kama binadamu daima mtambue udhaifu na uwepo wa dhambi katika maisha yenu, na hivi kujitahidi kujenga daima tabia njema pia ya kutubu na kuongoka, ili kuanza hija ya utakatifu inayopatikana katika mahusiano na mshikamano na Kristo Yesu. Sisi kwa kuwa ni wapakwa mafuta, si kwamba tumekuwa wakamilifu, na hivi ili tuweze kuwahudumia wengine kwa huruma, na sisi tutumie huruma ya Mungu kutusaidia katika utume wetu, na tujiimarishe daima kwa maisha hayo ya sakramenti, ili tuweze kujua umuhimu wake daima, pia kwa kuwahudumia wengine wanaohitaji. Kumbukeni kuwa ninyi kama Kristo mwingine kuwa ni wachungaji wema kwa mfano wa utakatifu wa maisha yenu. Wawasaidieni waamini walei kuiona njia ya hija ya utakatifu wa maisha kwa kukazia umoja maisha ya sakramenti, sala na utume wa mashirika na vyama mbalimbali vya kitume maparokiani mwenu. Vyama hivi vinaimarisha imani, vinawavuta waumini kupata nafasi mbalimbali za kusali. Tusikubali kukaa katika parokia zetu bila kuwa na vyama hivi vya kitume, na hata vingine viongezwe, na sio vile tu ambavyo tumekuwa navyo katika miaka mingi. Yapo makundi mengi na wangependa kupata nafasi hiyo, na hivyo tuwaunge mkono na tuwaongoze, bila kusahau nidhamu na wajibu wa kila mwamini. Uaminifu wa mapadre na walei wawezeshe kuona utakatifu kwa njia ya maisha ya kisakramenti, liturujia na sala, kila upande ukijitahidi kutekeleza wajibu wake. Na ndiyo maana kuna taratibu zake katika kanisa. Kila mmoja ajue wajibu wake na autekeleze, na pale wajibu wako unapoishia ujue ni wajibu wa mwingine unaanza. Usijifanyie yale ambayo kwa ofisi yako hupaswi kuyafanya. Kama ni kutoa sakramenti ya kipaimara, unajua kwamba sakramenti ya kipaimara inatolewa na askofu, kwa vinginevyo kwa kibali maalum. Ukijua sakramenti ya ubatizo, hata kama inasemekana mtu yeyote anaweza kubatiza, lakini hiyo ni katika hatari ya kufa. Usiseme mimi ni katekista, mimi ni muumini, kwa hiyo naitisha watu nabatiza. Ujue kuna mapadre wanaopaswa kuratibu yote, tangu mtu anazaliwa, anabatizwa, anamsindikiza katika maisha yake yote mpaka mwisho anamsindikiza kumpeleka kwa Baba. Isitokee kwamba kuna msiba huko Migangoni, alafu mnakwenda kutoa taarifa mwezi mmoja baada ya kwamba mmeshazika muumini mwenzetu. Taarifa zifike kwa padre, na yeye anaangalia nafasi yake, kama anaweza kufika kwenda kumsindikiza huyu muumini, na kama aliishi ipasavyo, basi atafanya hivyo. Usiseme kazi hii ni ya kwangu sababu Wengine tulizoea kwa sababu ya ugumu na umbali, halafu taarifa tunatoa baadaye. Mitandao siku hizi ipo, itumike pia kwa mema hayo na sio tu kutumika kwa kusikiliza miziki ambayo ina maudhui tunayofahamu wenyewe. Nipende kutumia fursa hii kuwashukuru, kuwapongeza na kuwatia moyo mapadre wote, na hasa katika siku yetu hii, kwa kutambua kwamba nyinyi ni marafiki wa Kristo Yesu katika maisha na utume wenu. Na Baba Mtakatifu amepeleka ujumbe wa maneno haya kwenu nyote kwamba kanisa la Mungu linatambua majukumu mnayofanya na magumu ambayo mnaweza kupatana nayo na kukutana nayo, lakini ni kujipa moyo na ni kuombeana daima, na yeye yuko pamoja nasi sote. Nami nipende basi pia kupitia katika njia hiyo hiyo kuwatia moyo, na hasa wale wanaopitia changamoto mbalimbali za kiafya, na niwaalike wote tuwaombee ili hata katika changamoto hizo wasikate tamaa, bali watambue daima upendo wa Kristo unaojidhihirisha hata katika mateso. Mapadre, msikate tamaa kwa changamoto za maisha na wito wenu. Tunapokutana pamoja katika siku hii muhimu kwetu, uisheni tena ari na moyo wa kipadre ambao ni matunda ya Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani mwenu. Katika shida, magumu na changamoto za maisha na utume, oneni umuhimu wa kufarijiana na kutiana shime ili kuweza kuzipokea changamoto hizi kwa unyenyekevu na kutoa nafasi kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuzigeuza na kuzitumia kadiri anavyotaka. Ila kuwe na nia thabiti ya kubadilika, tusiwe vyanzo vya changamoto hizi kwa kujiingiza katika maisha yasiyoendana na wito na viapo vyenu. Tuwaombee na mapadre wote waliotangulia kwenda kujiunga na Muumba wao, ili kile walichoamini na kuishi na kuadhimisha wakiwa katika utume wao hapa duniani, wakiishi katika ukamilifu wake huko mbinguni. Na hilo ndilo tamanio letu sote. Haya tunayoyaadhimisha kwa imani katika maisha haya, mwisho wa siku tutakaporudi kwake mbinguni, tuyaone katika uhalisia wake. Niwaalike nyote tena mapadre daima kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wito wa upadre, zawadi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, ambao si kwa mastahili yenu wenyewe, bali kumbukeni daima mmeitwa na kutumwa kutangaza na kuhudumia na kupeleka habari njema ya wokovu kwa watu wote. Kipindi cha shida na magumu ya maisha iwe ni fursa ya kurejea tena katika zile nyakati angavu za sadaka na huduma kwa watu wa Mungu, ili kugundua tena neema za Mungu katika maisha na utume wenu popote pale mnapohudumu, ili kuwasha tena furaha inayotokana na unyenyekevu, ili kamwe majonzi na uchungu wa moyo yasizime ile furaha na uungwana. Leo kama tulivyokumbushwa pia mwanzoni mwa ibada hii ya misa takatifu, tarudia pia viapo vyenu mbele ya kanisa.
Hii ni siku ya kusimama basi na kusema, mimi hapa Bwana, nipe nguvu ya kusimama tena ili nitoe huduma kwa ukamilifu zaidi na utii na bila kujibakiza wala kujihurumia kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. Kwa utume wenu mpalilie na muone katika maisha ya waamini utakatifu wa kanisa, katika ushuhuda wa maisha na utakatifu wao. Watiwe shime kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Nanyi waumini, mshirikiane vyema na mapadre wenu, muwaombee, muwasikilize, muwapende na muwasaidie kuishi vyema wito wao. Maisha na utume wao kama mapadre ni majadiliano endelevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusisahau sisi wenyewe na nyinyi nyote maisha ya sala. Sala mapadre iwe daima, na ninyi wenyewe muwe daima ni vyombo vya sala kwa ajili yenu wenyewe na kwa ajili ya watu wa Mungu mnaowahudumia na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Msiwe na majibu ya mkato kwa waamini wenu, bali sala iwe ni nguvu inayoongoza maisha yenu, na hata pale ambapo unajikuta katika msongo fulani, basi iwajaze utulivu na iwajaze uvumilivu na kuweza kuwarudishia matumaini wale wanaokuja kuyatafuta kwenu. Tutambue karama na udhaifu wetu wa kibinadamu. Mapadre, kuzeni mahusiano na mafungamano ya dhati na Kristo Yesu ili kuungana naye daima. Vinginevyo mtakuwa kama taa zisizokuwa na mafuta, na taa hii ikipungua mafuta yaongezwe. Ndiyo njia ya sala, na kwa namna ya pekee Ekaristi Takatifu, kuiadhimisha si kwa mazoea, bali kuiadhimisha kwa uadilifu, kwa nia maalum na kwa nia thabiti kwamba mimi sasa ninakuwa pale ni Kristo mwingine, na kama najitambua ni Kristo mwingine, basi nihakikishe kweli nipo Kristo na namwakilisha Kristo katika hali zote. Tusali kwa utaratibu, nikumbushe tena hili na tutumie basi na maneno yale ambayo na waumini wanayatumia kwamba padri amesoma misa kwa dakika 10. Hapo ni sahihi. Kama dakika 10 imeisha, hapo amesoma. Lakini kama ni kuadhimisha, adhimisho lachukua muda wa kutosha. Na hivyo tuadhimishe, tusisome. Tuadhimishe, tusipige. Tena amesema amepiga kwa dakika chache, kwani imekosea nini? Tuadhimishe, na sakramenti zinaadhimishwa. Na nyinyi mnapokwenda kwenye misa mshiriki vyema na muwe sehemu ya adhimisho. Msiwe kwamba nakwenda kushuhudia au nakwenda kushiriki tu bila kuwa na nia na lengo maalum. Tujipatie nguvu katika Ekaristi Takatifu. Mwisho, niwaalike sote na nyote kusoma alama za nyakati. Angalieni makanisa yenu na makanisa yetu popote pale tulipo. Imarisheni ulinzi na hasa kwa sakramenti takatifu ya Ekaristi.
Some alama za nyakati na muwakumbushe wazazi katika maeneo yenu kuhusu wimbi linaloendelea hivi sasa. Hali inatisha. Kwa wakati wake na wakati unaofaa, kila wakati tukumbushane. Baada ya mafundisho, watu watambue malezi kwa watoto, malezi kwa vijana. Yameingia mambo ya ushoga, yameingia mambo ya usagaji. Siku hizi zimekuwa ni lugha za kawaida. Na yote haya ukiangalia kwa undani, yanalenga pia kuangamiza familia, yanalenga kuharibu maisha ya vijana, ili taifa na kanisa la kesho basi litakuwa limekwisha, kwa sababu hao wanaotaka kuishi katika hali hiyo ya maisha wanayojichagulia na wanaita ni haki yao, na wanataka kanisa pia lipitishe na hata kubariki ndoa zao. Tunaposimama imara tukiwaambia hili haliwezekani na halitawezekana, wanasema kanisa ndio adui wa kwanza wa haki za binadamu. Haki gani iko hapo? Tumeenda kinyume na mpango wa Mungu? Hapana. Kwa hivyo ninyi ambao mmezoea kukaa mbali na watoto wenu na wanatoka wanaenda huko na huko, hamjui wanafanya nini na hamjui wanaishi. Tashangaa siku moja alitoka Yosefu anarudi anasema anaitwa Maria. Alitoka Maria akasema anaenda huko, anarudi anasema anaitwa Yosefu. Tusome alama za nyakati, tuchukue hatua na tuhakikishe watoto wetu na hata wale wadogo, yako mambo mengi ya kusikitisha. Tusikae mbali nao, tuzungumze nao, tuwasikilize, na hata wakati mwingine muangalie hali zao katika miili yao wakoje. Wengine wanaharibiwa na kuja kufahamu amekwisha oza, alafu nasema nilikuwa naishi na mtoto wangu. Ndipo ulimwengu unapokwenda, na wanamwaga pesa nyingi kweli ili watu wakubaliane nao na waweze kukubaliana na huo uharamia ambao hauwezi kukubalika ndani ya kanisa na hata katika jamii inayokuwa na hofu ya Mungu na inayofahamu maana ya maisha ya kuwa mwanadamu. Tumuombe sana Mama Bikira Maria, mlinzi na msimamizi wa jimbo letu, ili atuombee ili nasi tuweze kutambua umuhimu wa familia kama Mungu mwenyewe alipompeleka mwanaye aje ulimwenguni akazaliwa katika familia, na humo tunapata mfano wa familia zetu. Ile ni familia takatifu, na za kwetu zinatarajiwa vile vile zipate utakatifu huo wa maisha. Tunapoyaacha hayo na kuyazungumzia hayo kana kwamba ni haki na iruhusiwe, tujue tunakengeuka kupita kiasi, na hata ikifika siku wa mwisho, naamini katika hukumu, na shetani kama atakuwa huko alikotupwa akasikia matendo haya yanayofanyika katika ulimwengu huu na mwanadamu ambaye anamsingizia shetani, atakapofikia wanadamu amefikia hapo, anaweza akatumia pamoja na ubaya wake wote. Lakini sisi sasa na akili ambazo tumepewa na Mungu.